Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe na ambaye bado hujasubscribe. Ombi letu moja kuu kwako ni kwamba tunakuomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha upitwi na habari yoyote ambayo inazidi kutrend. Kwa hiyo tunakuletea habari time to time ili uweze kujua yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya story ambayo ilitrend sana wiki mbili zilizopita ni ile habari ya kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua trending Tanzania. Hii kauli kwa mara ya kwanza nilisikia kwa Alikiba alipofanyiwa interview siku ambayo alikuwa anaachia wimbo wake wa Sumu. Alifanyiwa interview na akafunguka kwamba trending kwake si kitu chochote, na yote hayo yalikuja baada ya kuhojiwa na about kauli ya hasimu wake Diamond Platnumz ya kwamba atakaa kwenye trending hadi mwaka 2024, atakuwa on top namba 1 pale hadi mwaka 2024. Sasa baada ya waandishi wa habari kumhoji Alikiba kwa kuhusiana na hiyo kauli ya Diamond Platnumz, yeye ana lipi la kuchangia, alisema kwamba wala hiyo haimshtui na yeye afanye muziki wake kwa ajili ya trending kwa sababu trending zinanunuliwa. Kauli ambayo ilizua utata sana mitandaoni na watu mbalimbali wakawa wanatia neno kuhusiana na hiyo kauli ya Alikiba ya kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua trending. Kuna watu walikataa wakasema trending haiwezi kununuliwa hata siku moja, lakini wakasema views ni kawaida, kuna watu wanapiga views wa roboti, lakini kuweka roboti la trending ni vigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila pia kuna watu ambao walisupport na madai ya kwamba hivyo vitu vinafanyika, kwamba msanii anaweza kununua trending na akakaa namba moja pale mbele. Kwa hiyo wasanii wengine wakatoa magoma makali, lakini akashindwa kuchukua ile nafasi ya kwanza. Baada ya Alikiba kusema hivyo na mambo yakaenda viral mitandaoni, tukashuhudia watu mbalimbali wakihojiwa, lakini pia ma IT wakawa wanatoa elimu, na pia IT wa WCB Kim Kaindo ni moja kati ya watu ambao walitoa kauli ya kwamba haiwezekani kununua trending, ni vile tu wasanii wa Bongo hawana elimu. Alisema hivyo Kim kupitia moja ya post ambayo aliweka huko Instagram, yakiwa kama majibu ya yale ambayo Alikiba aliongea kwenye interview. Sasa hivi karibuni, unajua Nay wa Mitego aliachia goma lake linaloitwa Hamkeni, na ni goma ambalo kwa kweli message haiendani na mapokezi. Nikisema message haiendani na mapokezi, namaanisha kwamba kuna watu ambao wanabeza sana message ambayo ipo katika ili goma la Nay wa Mitego la Hamkeni, lakini kwa kweli mapokezi yamekuwa makubwa sana zaidi huko YouTube. Naona wimbo wake unatazamwa sana sana, wimbo huu wa Nay wa Mitego. Lakini maswali yaliibuka kwamba why wimbo wa Nay wa Mitego hauingii kwenye trending. Kumbuka kwamba Alikiba wimbo wake wa Sumu ulipokelewa kwa mapokezi makubwa mno, lakini haukuweza kuinusa namba moja. Wimbo wa Alikiba wa Sumu uliishia namba 2 on trending na baadaye ukaanza kushuka. Na pale juu alikuwepo Jux na Diamond Platnumz, huku Diamond akiwa anazidi kutoa vijembe kwamba hawawezi kumshusha pale. Sasa Nay wa Mitego pia aliwaambia kwamba nawapa wiki moja, hakikisheni kwamba mmemaliza matatizo yenu na maneno maneno yenu mitandaoni Alikiba na Diamond, kwa kuwa mimi nataka kusema na wananchi. Na kwa kweli alishusha goma lake lilitwalo Hamkeni na alikuwa na mapokezi makubwa mno kwenye digital platform hususan YouTube. Hadi leo hii wimbo wa Nay wa Mitego huko YouTube una zaidi ya views 900,000. Hii katika zile nyimbo za hip hop ambazo zinatazamwa sana au zinasikilizwa sana, huu wimbo nahisi ni namba 1 kwa sasa. Lakini sasa issue kubwa ni hiyo kwamba Nay wa Mitego alikuwa haonekani kwenye trending, yani hata ile kwenye top 100 trending video Tanzania alikuwa Nay wa Mitego hayumo, alikuwa haonekani kabisa. Sasa mashabiki wakawa wanahoji, hivi ni kwa nini Nay wa Mitego haonekani kwenye trending? Jana nilikuwekea video ambayo Nay wa Mitego alikuwa anamjibu shabiki ambaye aliuliza kwenye ukurasa wa Nay wa Mitego huko Instagram, alicomment kwenye moja ya post ya Nay akasema, hivi kwa nini hii nyimbo haingii kwenye trending YouTube but ina trend kitaa tu? Hivyo ndivyo alivyouliza huyu shabiki wa Nay wa Mitego kupitia Instagram. Baada ya yeye kuuliza hivyo, Nay the True Boy alikuja hapa akamjibu jamaa kupitia huko huko Instagram. Nay wa Mitego alikuja akamjibu jamaa, wanataka kukaa trending, wanaotaka kukaa trending namba 1 wamefanya yao channel yangu, so tuendelee kusikiliza tu na ujumbe ufike. Hivyo ndivyo alivyojibu Nay wa Mitego kupitia hii comment ya mshikaji. Alimjibu, wanaotaka kukaa trending namba 1 wamefanya yao channel yangu, so tuendelee kusikiliza tu na ujumbe ufike. Akiwa na maana kwamba wimbo wake ulideserve kukata namba 1 on trending, lakini shida ni kwamba kuna watu wanaitaka namba 1, kuna watu wameng'ang'ania hiyo namba wataki kutoka, na hao ndo ambao wamefanya yao channel ya Nay wa Mitego, na ndio sababu wimbo wake hauonekani kwenye trending na hata hiyo namba 1 haushiki. Nay wa Mitego, baadhi ya watu walianza kuchukua hii kauli yake sasa kuanza yani ile kuexplain, kutaka watu waelewe ni nini ambacho Nay wa Mitego amemaanisha. Msanii ambaye alitoa kauli ya kwamba yeye atakaa namba 1 mpaka 2024, of course ni Diamond Platnumz. Sasa kama kumekuwepo kauli ya kwamba Nay wa Mitego amesema wanaotaka kukaa trending namba 1 wamefanya yao chaneli yangu, so tuendelee kusikiliza tu na ujumbe ufike. Ina maana kwamba hapa anamtuhumu Diamond Platnumz kwamba yeye anataka kuing'ang'ania namba 1, kwa hiyo hataki kumruhusu msanii mwingine aweze kupindua muziki wake au wasanii wake, kwa sababu Diamond alisema kwamba atakaa namba 1 yeye na atawapisha wale anaowaheshimu. Sasa jana pia Zuchu ametoa wimbo wake na of course ndani ya siku moja umeiteka hiyo namba 1 on trending. Hilo limesababisha tena maswali kuwa mengi. Mbona Zuchu katoa wimbo tu ametoa wimbo jana, leo umeshika namba 1. Inakuwaje akina Nay wa Mitego ambao ametoa magoma siku 5 zilizopita mpaka sasa hivi hajainusa hiyo namba 1 on trending, wakati anatazamwa na watu wengi na alideserve hata kuwa wale kwenye wale top 5 ambao wapo on trending, yani zile top 5 video ambazo ziko on top kwenye trending alitakiwa wemo, lakini haonekani kabisa. Kuna nini ambacho kinaendelea? So Nay alitoa hizo taarifa kupitia Instagram kwamba wamechezea chaneli yake na ndio maana haonekani kwenye trending. Sasa kubwa lingine ambalo limezua sasa linazua tena mjadala kwenye mitandao ni issue ya Nay wa Mitego baada ya kulalamika hivyo siku ya jana. Baada ya Nay wa Mitego kulalamika siku ya jana na hizi screenshots za majibu ya comment ya shabiki yake kuanza kutrend, leo asubuhi Nay wa Mitego ameamka yuko namba 2 kwenye huko kwenye trending YouTube. Sasa hivi Nay wa Mitego ana trend namba 2. Wimbo wake unaonekana huko kwenye trending namba 2. Baada ya kulalamika hiyo jana kusema hivyo, leo ameamka ana trend namba 2. Lakini tena maswali yanakuja, inakuwaje Diamond Platnumz na Jux wanaonekana wao wako namba 2 on trending, lakini pia Nay wa Mitego na yeye anaonekana yuko namba 2 on trending. Hii issue iko vipi? Video mbili ziko kwenye namba 1 on trending. Sawa, ya bora hata ingekuwa kwamba kwa sababu tunajua kuko trending for music na trending for video, lakini ukija ukiangalia hapa, yani wote wako kwenye, yani trending for music wote wako namba 2. Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba Nay wa Mitego video yake hapa ukitazama wanakwambia Nay wa Mitego ukitazama video yake wanakwambia ana trend namba 2 top music video, lakini ukienda kuangalia kwenye hiyo top music video humuoni, unaiona ngoma Diamond Platnumz na Jux Enjoy ndio iko namba 2. Sasa hili pia linazidi tena kuzua gumzo, watu wanajiuliza ni kipi ambacho kinaendelea huko kwenye YouTube. Je, zile stories za kwamba kuna watu wameweka robot na nini ni za kweli au vipi? So hiyo ni story kubwa ambayo sasa hivi inazungumziwa sana huko mtandaoni, na kuna page moja ambayo tayari imehoji kuhusiana na hili swala, inakuwaje ngoma zote mbili zinaonekana zina trend namba 2 huko YouTube, lakini pia ukiangalia Nay wa Mitego, ukiangalia video yake, ukiclick video ya Nay wa Mitego inakwambia na trend namba 2, trending namba 2 top music video, lakini ukienda kuangalia sasa, ukienda kuangalia kule kwenye top music video umuoni, yani pale inakuja Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz. Huyu jamaa alisema baada ya Nay kulalamika jana kuhusu chaneli yake ya YouTube kuchezewa ili asiingie kwenye trend ambayo watu wanataka waendelee kukaa hapo kama walivyoahidi. Leo asubuhi wimbo wa Nay wa Mitego umewekwa kwenye mfumo wa kawaida, mpaka sasa umeingia namba 2 on trending.
Hivyo ndivyo alivyosema huyu. Lakini hapa kuna shabiki mmoja aliandika, kuna shabiki mmoja hapa naona aliweka comment yake ambayo inasema hivi: tushagundua michezo yao, akamtagi IT wa Diamond Platnumz Kim Kaindo. Mwambieni bosi wenu atumie uwezo wake binafsi kukaa kwenye trend na so awatumie nyinyi ili akae kwenye trend. Mwambie anajidanganya, ndo maana akienda huko manje ukumbi haufikishi hata watu 100. Mwambieni apumzike sasa, mji huu awaachie akina Chino. Hivyo ndivyo alivyo comment huyu. Lakini naona kuna watu wengine wengi hapa wanaweka comment zao, wanalaumu, wanasema yawezekana kweli kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, sio bure, kwa sababu haiwezekani hii kitu inakuwaje. Kwa hiyo mjadala ni mrefu sana huko mtandaoni. Nipe maoni yako, niambie wewe unaonaje, yawezekana kweli mziki ukawa hivi na ikawa poa, au unaona kwamba haya mambo ambayo sekeseke zinazomkumba Diamond ni kama ni design, kama wanatafuta kiki kupitia yeye, au wewe kiupande wako baada ya kusikia story umeona kuna ukweli wowote? Niwekee comment yako hapo, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,